Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mfumo mzuri wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Sisi ni wapeleka injili, lakini si hatusafiri mara nyingi kwenda kwa Wadatoga. Idara ya mkurugenzi Barwela wanakwenda. Kwa hiyo sisi WWK tunawapeleka. Amina. Ile watahubirije wasipopelekwa, sisi ndio tunaipatia majibu. Kwa hiyo sasa kitakachofuata ni kuwasilisha taarifa ya idara ya umisheni kutoka katika kila kanda na kila jimbo. Na kuna mistari inayotufanya tuimbe, tucheze tunapowasilisha sadaka yetu. Kwa hiyo praise team, naomba mpite mbele ili tupate kuwasilisha sadaka yetu tukiimba na kucheza. Tunasimama kwenye maandiko Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 8 na 9. Naamini praise mmeshafika hapa. Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 8 na wa 9 unasema, na walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Sisi tutavitia katika hazina ya Bwana chini ya mkono wa mishonari Balela ambaye ni mkurugenzi wa umisheni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi. Hapa leo unaweza akasema Mama Hamuli naye akafurahi. Amina. Wangapi wanasema tuna furaha tumetoa sadaka ya umisheni? Wangapi wanasema tuna furaha sadaka yetu itaenda kujenga makanisa huko Yaeda chini eh? Na wapi tena? Na kwa Wambugu. Yaani tuna dance kwa sababu yatatokea makanisa kule Yaeda chini, yatatokea makanisa kule kwa Wambugu. Alinidokeza watajenga na nyumba chache za wachungaji, kwa sababu kama Yaeda chini hawatulii mahali pamoja. Kwa hiyo hata nyumba ya kupanga hamna mchungaji. Kwa hiyo wakiweka kanisa inabidi wamfikirie na huyo mchungaji. Uko tayari kucheza? Kwa sababu tumetoa. Tutaanza na kanda ya magharibi. Kanda ya magharibi mjiandae. Leo tunaweza tusicheze sana jimbo hadi jimbo kwa sababu ya muda. Kwa hiyo nitawataja kanda, alafu nikitaja majimbo yenu, yani mnacheza kwa furaha. Amina. Praise msituangushe. Haya, sasa tunakaribisha majimbo ya mashariki kaskazini na mashariki kati kaskazini. Ni kanda hiyo hiyo ya kaskazini mashariki. Karibuni. Karibuni wanawake, tufurahi mbele za Bwana tunayemtumikia. Hey. Sifu wewe
Tunakusifu Mungu wa majeshi, tunakusifu wewe ni mwema. Yelelele. Mungu
Mashariki Kaskazini. Mungu wetu ni mkuu sana. Ametuwezesha mwaka huu kivingine. Haleluya! Umisheni tumeweza kupata shilingi 1,600,000.
Makofi, makofi, makofi. Bwana wabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nisikilize jamani. Mimi ninaitwa Lucy wa Masembo, mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Kwa neema ya Mungu sana, kwa neema ya Mungu sana tunamshukuru, ametuwezesha. Mioyoni mwetu tulitamani tufanye pakubwa sana, lakini hapo tulipofika tunamshukuru Mungu, tumeweza kukusanya milioni 4.
Haleluya.
Bado hajamaliza jamani, hajamaliza kusema, tumemkatisha.
Mmenikatisha 4,250,500.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Mkama, mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kati Kusini.
Sauti hawakusikii kama.
Vyombo nianze upya.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mary Mkama, mkurugenzi jimbo la Mashariki Kati Kusini. Bwana Yesu ni Ebeneza kwetu, ametusaidia sadaka umisheni milioni 3 na
Haya. Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Wanasema wote wamezaliwa na huyu mama. Nafikiri ni majimbo yote mpaka yale ya Lindi, Mtwara, Pwani Magharibi. Kweli ni mama. Mungu ambariki sana. Haya, warudisheni hawa.
Injili ya Yesu iende, oh iende mbele, injili iende mbele, injili ya Yesu iende mbele, injili iende mbele, injili ya Bwana. Oh ndio maana, oh ndio maana, oh ndio maana,
Tunakwenda kumaliza sasa. Tunataka kukabidhi sadaka yetu ya umisheni kwa mkurugenzi wa idara ya umisheni AG. Naomba utulivu. Hawa wanawake waliotoa mkurugenzi, sisi kama viongozi tuliwashauri ya kwamba fedha hizi zisije hapa keshi. Kwa hiyo tulipokuja hapa tulimuita mtu wa huduma za kifedha. Kwa hiyo waliendelea kutoa pesa zao kwenye ofisi ya taifa na kuziingiza benki. Kwa hiyo tunakukabidhi sasa kauli ya matoleo ya umisheni, na mtunza hazina wetu mkuu Mama Tabitha Benki atafanya transfer ya fedha hizi kutoka kwenye akaunti ya WWK Taifa na kuingia kwenye akaunti ya umisheni kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana. Na jumla ya matoleo haya ya wanawake mpaka tunakuja mitamboni, maana mpaka hapa kuna wengine walikuwa wanakuja na keshi, mpaka tuko hapa kuna wengine walikuwa wanaleta vikaratasi, yetu imeongezeka, lakini mtunza hazina atawaelekeza hivyo hivyo, wataziingiza benki na yeye atafanya transfer kwa pamoja. Lakini jumla wanawake tunakabidhi milioni 63,474,000. Milioni 63,474,000. Makofi! Utukufu kwa Yesu! Heshima kwa Yesu! Haleluya! Na sasa ninamwomba Mama Askofu Mkuu kwa heshima, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu aje hapa na kukabidhi sadaka yetu kwa mkurugenzi wa idara ya umisheni. Haleluya! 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 Ngoja nimkaribishe yeye mkurugenzi, atajua kama ni mabati, atajua kama ni simenti, atajua kama ni misumari, atajenga makanisa huko kwa Wadatoga ya Eda chini, atajenga makanisa huko kwa Wambugu. Alafu siku nyingine akija, si uliona alituambia mambo yaliyotokea. Akija kupokea sadaka nyingine atatuambia tena mambo ambayo yametokea. Naomba utamke baraka kwa hawa wanawake, maana wengine wamekuwa wakija na hiyo sadaka yao hapa na wanatoa kwa kumwamini Mungu, wanategemea Injili.
Naomba tusimame. Mkurugenzi, mshauri wa wanawake wa taifa, mama yetu, mama askofu mkuu, ni kati ya sadaka zinazomgusa sana moyo wa Mungu. Ni kati ya sadaka inayofanya harufu nzuri katika madhabahu yake, sadaka inayotolewa kwa ajili ya wenye dhambi. Ninaomba Mungu anayejua, anayeona, anayejali sana sana maisha na mahitaji yenu, huduma zenu na changamoto mnazopitia, naomba kwa sadaka hii iliyotolewa mahali hapa akutane na awe jibu jioni ya leo kwa changamoto zako unazozipitia. Anajua kujali kuliko unavyofikiri. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Ninaomba wakati huu ninapoomba, jamii ni kubwa ya Watanzania ambayo bado hawana nafasi hii nzuri tulionayo, na sisi peke yetu ndio tunaweza tukawatengenezea hiyo fursa. Hiyo fursa sisi tunaitengeneza kwa ajili yao. Wakati mimi napoomba kwa ajili yako, yale makabila 31 ambayo bado hawana nafasi, liseme neno kwa sadaka hii ikapate kunena mbele yake. Baba yetu na Mungu wetu mkuu, hii ni sawa na sadaka ile ambayo uliitoa pale msalabani ya mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya wenye dhambi.
Kanisa lako wa mama hawa wanaona hitaji lile lile lililokuwamo ndani ya moyo wako. Millions of years, millions of years. Wanaona pamoja na wewe, kwa sababu kuna zaidi ya watu bilioni 3 na milioni 200 duniani hawana nafasi hata sasa. Tunapasa sauti yetu kwa pamoja kuleta watu hawa kupata nafasi hii tena katika maisha yao. Jeshi kubwa hili tunashikamanisha na kuungamanisha pamoja imani yetu, tukileta mataifa na makabila ya wanadamu chini ya jua ambayo hata sasa hawajakujua wewe. Na kwa sadaka hii tuliyoitoa kwa imani ile ile, tunakwenda kuyagusa maisha yao mahali popote walipo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Ninashukuru kwa ajili ya mkurugenzi wetu, mama yetu mshauri. Asante kwa ajili ya bodi ya wanawake ya taifa. Asante kwa ajili ya wamama hawa wote. Tungefanyaje Bwana? Jambo hili sisi kama watumishi wako na watumishi wao tumeguswa mno. But we are so much limited what to do for them. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Jesus. Katika kipindi kama hiki cha uamsho, mama huyu aliyeacha mume, watoto, akaacha na kitanda chake kizuri na mazingira yake mazuri, wamekaa mbele zako muda wote huu, hawana lingine isipokuwa umesema nao. Wanarudi, hawako chini ya yale yanayowashika chini, bali wako juu ya mambo yale yanayowashika chini. Wana changamoto zao, wana changamoto za familia zao. Baba, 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 oh, Baba, katika jina la Yesu, inatosha. Inatosha wewe kuitwa Mungu wa wamama hawa. Inatosha wewe sasa kusikia ukiwafusha katika jina la Yesu Kristo. Yes, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, naombea huduma zao, huduma mbalimbali, wengine ni wakurugenzi in different levels of their ministries. Lord Jesus, they need a fresh anointing. As now they are going back home. They are going back to their offices and ministries. Wanaporudi hivi katika huduma, Baba, wanahitaji kuhama kutoka hali ya kawaida kwenda katika hali isiyo ya kawaida kabisa. Kutoka kujua katika kujua sana na kutenda kazi pamoja nawe. Wape neema na kibali kwa wale watakaowahudumia. Watakaposema wapate kibali kwa wachungaji na kwa wale wote ambao kwao ni viongozi. Baba, asante kwa kutusikia. Nimekushukuru kwa ajili ya wamama hawa na wengine wote ambao hawakuweza, utawahudumia. Naomba nguvu ya uponyaji katika maisha yao katika zama hizi zenye very strong spiritual attack. Ninaomba kwa jina lako uwalinde, uwatunze, uwahifadhi, wahisi nguvu ya kuweza katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya Faraja Hamuli, asante kwa ajili ya timu yake yote. Tunawatakia afya njema kwako itokayo kwako na familia zao na huduma zao zingine. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Amina, amina.